Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Ma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na muhadhara wetu au nadwa yetu katika kuelezea asihir anwa'uhu wa ahkamuhu atharu, na tumefika katika kipengele cha anwa'u asihri wa aqsamuhu, aina za sihiri, aina za uchawi na vigawanyo vyake. Tataaddadu anwa'u sihri bitaaddudi al-isti'anati allati yasta'inu biha as-sahiru fi tahqiqi gharadihi. Uchawi vigawanyo vyake vina kuwa vingi kwa kule kuwa wingi ile hali ya yule ambaye anayetaka msaada kwa mchawi ili aweze kuhakikisha lengo lake linakuwa. Yaani kila jinsi ambavyo wale wanaokwenda kwa wachawi wanakuwa na malengo mengi katika yale wanaoyakusudia, basi na aina za uchawi pia zinakuwa nyingi. Kwa sababu ikiwa ni sihiri ambayo inahitaji kitu fulani, basi aina yake itatumika kitu fulani. Ikiwa ni uchawi unahitaji kitu fulani, basi aina yake ya uchawi itakuwa tofauti na ile mashabaha dhalik. Fa min as-sahara man yazumu al-isti'ana bil kawakib, katika wachawi kuna watu ambao wao wanadai kwamba wanaomba msaada kwenye hizi sayari. Wa minhum man yasta'inu bil jinn, na wengine wanaomba msaada kwa majini. Wa minhum man yasta'inu bin nafkhi fil uqadi, na wengine wanaomba msaada kwa kupuliza katika mafundo wakiwa na malengo fulani. Wa minhum min qusara amri khifatul yadi wa suratul haraka, kuna mwingine yeye haya yote hana isipokuwa kwa sababu tu anataka anufaishe tumbo lake, akafanya mazoezi kwa wingi sana kuifanya mikono yake kuwa miepesi katika kubadilisha kitu ambacho wewe ulikuwa unakiona hapa sicho kikawa ndicho, lakini nakuta anachotumia zaidi ya kashika hiki kashika kile, kafanya hiki kafanya kile, kadondosha, kaogota, kachana, kaunga, karudisha, kaingiza kwenye kikombe, katoa, kafanyaje. Wakati amekushughulisha na jambo lingine, yeye kukatoa kitu kingine. Hii ni kusara juhudi yake ya mwisho kabisa, akafanya kitu ambacho anayetoka hapo anajua yule mtu ana maajabu. Hii pia ni katika aina ya uchawi, sababu mwisho wa hapo atakuwa ima ametoka amemwathiri yule aliyemuona au yule ambaye aliyemsikiliza. Na hapa tunataka tukuletee ufafanuzi, hatuingia deep, sababu ukiingia deep katika ufafanuzi wa uchawi, yani kana kwamba unakuwa unaufundisha huo uchawi wenyewe, kana kwamba unakuwa unaufundisha uchawi ambao ni haramu. Tutaingia deep, tutaeleza pia juu juu katika yale ambayo huenda katika maisha yako umewahi kuyasikia au umewahi kuyaona. Kati aina ya kwanza ya uchawi ni asihru alladhi yustaanu fihi bilkawakib, uchawi ambao watu wanataka msaada kwenye hizi sayari kama nyota, mwezi, viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na mfano wake, ambapo hivi vitu vina vituo vyake katika kuzunguka kwake mpaka kutimiza mwaka.
Ya kuzunguka kwake mpaka kutimiza mwezi mzima na mfano wa hayo. Huu uchawi ulikuwa zamani sana, zamani sana, ambao walikuwa wakifanya kipindi cha Nabii Nuh na kabla yake Nabii wa Allah Adam alayhi salatu wassalam, na mpaka kipindi cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim akaja akawafidhihisha, ikawa jambo lao limekuwa wazi baada ya kuja na hujja zilizokuwa nzito sana zinazohusiana na uharamu wa jambo hilo na uongo wao na kuwalingania watu kubaki katika tauhidi na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa cha Ibrahim ndani ya Qur'ani maarufu mashuhura. Mfano hawa ni watu fulani al-Kildaniyin, Ahl Babil. Hawa Kildani ni kisoma katika vitabu vya tarehe wanasema hum Katoliki, ni makatoliki ambao walikuwa wakiongea lugha ya Aramia, ambao ni kundi lilikuwa linapatikana upande wa mashariki. Na tunaposema katika vitabu vya kisheria upande wa mashariki, tunakusudia upande wa Iraki, kwa sababu mtume alikuwa akisimama, yani tunakusudia upande wa mashariki kwa kuzingatia yale maeneo ya mtume alipokuwa akiishi ambayo ni Madina, akisimama katika mimbar akiashiria akisema hunaka yatla karnu shaitan wa ashara ila al-mashriq, maana al-Iraq wa mawaraa, ambao ni Iraki, kisha nakuja maeneo ya nchi za Irani na kuendelea. Huko kulikuwa kuna makatoliki ambao waliishi kwa miaka mingi zaidi ya miaka 550, zaidi ya miaka 550. Walijulikana kwa hadhara hii, ambao kipindi hicho Iraki yenyewe bado haijawa Iraki, ambao walijulikana kwa hadhara hii katika maeneo haya ambayo kwa sasa yanaitwa ni Iraki, ambao hawa walikuwa wakifuata moja ya dini hizo ambazo walizokuwa wakizifuata huko nyuma, ambao hawa uchawi wao ulikuwa ni uchawi wa hizi sayari ambazo tunazoziona. Kadhalik as-sabiin ambao sabiina pia walikuja baadaye kutokana, ni kundi lililotokana hawa Kaldaniyin, ambalo hawa walikuwa wakiabudia jua. Hawa walikuwa wakiabudia jua wakati wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, na Ibrahim akawa amewafedhehesha hawa. Itikadi yao walikuwa wanasema nyota, mwezi, jua na vinginevyo, hivi ndivyo ambavyo vinavyopeleka huu ulimwengu, na kwa matukio yote yanayotokea hapa ulimwenguni yanatokana na vitendo vya uzungukaji na uende na utembeaji wa viumbe hivi. Jambo hili likapelekea mpaka kufikia wao kuviabudu viumbe hivi, wakiwa wanaamini kwamba nyota, mwezi na vinginevyo vina uwezo wa kudiriki kufahamu baadhi ya mambo ambayo wewe mwanadamu huwezi kuyafahamu. Wakawa watu katika zama hizo, mtu anaingia ndani, anapokuwa anaangalia moja katika hicho, ima ni nyota au mwezi, kisha anaangalia vile vituo, anawasha udi. Akishawasha udi, na udi wenyewe unakuwa ni udi maalum, kisha anavaa mavazi fulani, ambayo mavazi haya yanakuwa ni mavazi maalum yenye rangi fulani maalum. Kisha baadaye, kisha kuwa katika chumba chake, anaanza kuongelesha moja katika viumbe hivyo, na Itikadi yao wanasema viumbe hivi kuna roho fulani inavitii. Ukiviongelesha ukakamilisha yale masharti, basi vyenyewe vinaituma hiyo roho inaenda kufanya kile ambacho wao wanataka. Ambao kiongozi wa viumbe hivyo anakuwa ni yule kahin. Kazi yake yeye ni kuamrisha, kazi yake yeye ni kuagiza, kisha kinaenda kuyafanya haya ambayo anayataka. Wanatumia nini katika hilo? Watatu listi'anatu bil kawakib ala anwa'in minha, kutaka msaada kwenye kawakib kuna kuwa aina. Miongoni mwa hizo kuna nao fulani inaitwa nao talasi, nao ni usama bitalasi, ambayo talasimu maarufu kwa waganga hawa, waganga wa kiustazi, waganga wa kiustazi ambao watu wanasema naenda kwa ustazi fulani akaniandikie talasimu. Ndio hii talasimu. Talasimu ni ibaratun an naqshi asma'in khassa laha ta'alluqun bil aflaki. So nasikiaga waganga wanasema nyota yako chafu, acha nikusafishie nyota. Sawa? Ndio hii. Siacha nikusafishie nyota, nyota yako wewe leo ni hii, nyota yako nge, nyota yako kadha, nyota yako simba. Hii simba ikiwa siku fulani inakuwa hivi, ikiwa siku fulani inakuwa vile. Hii ni aina ya kwanza hii. Ibaratu an naqsh asma'i khasa laha ta'alluq bil aflaki wal kawakib. Katika madai ya hawa waganga wao wanadai kwamba hii nyota inakuwa katika kiwiliwili fulani katika madini, ambacho kiwiliwili hichi kinakuwa kinaleta matukio fulani fulani, matukio ambayo ikiwa utakuwa bado haujakwenda kwake yeye akaongea na nyota hiyo akafanya ya kufanya, basi huenda ukadhurika kama hautofanya hivyo. Na ukienda basi yeye anajua namna gani ya kubadilishia na kukuelekeza kwamba kuna siku fulani kwa jinsi nyota yako ilivyo inabidi ufanye kitu fulani, uvae nguo fulani, utoke au usitoke, ufanye tukio au usifanye, uoe au usioe, mashabaha dhalik. Hii ni aina miongoni mwa aina za uchawi wa aflak, hizi kawakib. Aina ya pili ya uchawi wa mambo ya kawakib, hii inategemea kuangalia katika kutembea sasa kwa hizo kawakib, kutembea kwa nyota, kutembea kwa mwezi na kuzunguka kwa jua, kuzama kwake na kuchomoza kwake. Wanasema kwamba kila nyota ina athari inapokuwa inatembea yenyewe, na pia ina athari inapokuwa inakusanyika na nyota zingine katika matukio ambayo yanatokea hapa duniani. Kwa kuna kipindi nyota ikiwa sehemu fulani huku duniani huku, baadhi ya bidhaa zitazidi thamani yake, kwa bei watu wataanza kupata dhiki kununua vitu ambavyo huenda walikuwa wakipata wepesi kabla ya hapo. Au samaki zikapotea, au dagaa zikaonekana, au watu wakapata mavuno au wakakosa mavuno na mfano wa hayo, au matukio ya ajali kama vile unasikia jengo limedondoka limeua watu, mwisho wa mwaka huo. Sawa sawa. Kwa hii haishii tu kusema mwisho wa mwaka. Kuna baadhi ya watu wanakwenda kwa hawa waganga maustazi, wanamwambia shehe, niangalie nyota, niangalizie nyota yangu, ili huu utaratibu wa hii nyota hii au huu mwezi huu ambao ndio mwisho wa mwaka. Sasa kusema mwisho wa mwaka akusudia mwezi wa 12, mwezi wa 11. Huu mwezi wa 11 maisha yangu yatakwendaje hapa mpaka naumaliza huu mwezi mpaka tuingie mwaka mwingine mpya, halafu tuanze maisha mapya. Kwa anakwenda kisha yule anamtengenezea anavyodai ile nyota, Anaambia sasa, kuanzia sasa wewe nyota yako tumeitengeneza vizuri, hautapatwa na tatizo, hautapatwa na madhara. Hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu, naun ya'tamidu an-nadharu fi manazil al-qamari 28. Mwezi una vituo 28 maarufu. Kwa aina ya uchawi, kuna uchawi ambao unategemea vile vituo vyake, na wanasema kwamba hivi vituo hivi vina kuanzia mwezi unapozaliwa, sawa, mpaka unapozama, mpaka unapozaliwa tena. Vituo hivi vina taathira wazi katika fi iqtirani al-qamar bikulli manzilin minha wa mufarakati, sawa, kule kuungana ule mwezi, kuhusiana ule mwezi na kila kituo. Mwezi ukiingia katika kituo fulani kuna taathira huko ardhini, na mwezi unapotoka kwenye kile kituo kwenda kwenye kituo kingine pia kuna mabadiliko huko ardhini. Kila kituo cha mwezi kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kuna watu wanafukuzwa kazi na kuna watu asi kituo chako wewe kisiwe labda cha 18 ndio sehemu yako wewe ambapo utapunguzwa cheo, utafukuzwa kazi, au utapatwa na balaa fulani, au utapatwa na janga fulani, mpaka kuhusisha kwamba lau kama utakuwa unajua mambo yako ya mbele, nyota yako inapokwenda au vile vituo na taathira yake, basi wewe hautopatwa na madhara. Na kama ingekuwa wewe ungeingia sehemu fulani kwenye shida ukapata na ajali kwenye safari, basi ungeambiwa usisafiri. Watu ambao wangekwenda kule ndio ajali hiyo ingewapata. Hiyo ni aina ya ngapi? Aina ya tatu. Aina ya nne, naun yafaluhu man yastakhdimu al-arqam. Aina nyingine ya uchawi watu wanaofanya wale ambao wanaotumia namba. Al-arqam li hurufi abjadia, namba za herufi za abjadia hizi, kaida hizi wanasomesha watoto alifu b t mpaka mwisho. Au kwa kifupi wanaziita wanachuoni abjad hawaz al-akhiri. Umeelewana? Wao waganga wa kiustazi hawa wanaita kwamba ni ilmu al-huruf. Ilm al-huruf. Kwa sababu mmewahi kuona hapa Kigoma zamani ilikuwa sana. Wale wazee ambao walikuwa ni maustazi walikuwa hawawezi kuwa ustazi alafu hujui haya mambo ya ilmu al-huruf. Mtu ambaye ana umri mrefu amesoma kwa watu atakuwa ameziona. Huwezi kukuta kwa ustazi kwa na kitabu hicho ambacho kimeandikwa zile herufi, sura ya mtu au mikono, miguu, katikati kuna alifu b, unganisha huko, toa huko, swadi imeunganishwa na b, yani haielekeleki. Hiyo ni elimu miongoni mwa elimu za uchawi. Naam. Katika hayo wanaandika majina ya wanadamu, wanaandika majina ya maeneo, wanaandika majina ya zama au nyakati fulani. Wazi? Na kila herufi moja inakuwa na idadi maalumu, inakuwa na kiwango fulani cha idadi maalum, kwamba mtu akiwa anataka kuandika kwa mfano mtu fulani atapatwa na kitu fulani, lazima haya maneno haya yawe na idadi yake. Ikikosekana, piga zile hesabu, ikikosekana idadi hiyo, subiri kidogo, anahama. Wazi? Ala sabili mithali hata tatadhiha almaqal. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo akishafanya hivyo, anaegemeza jambo hilo hapa kwa yule ambaye anayemtaka, kisha ananasibisha jambo hilo kwenye vile vituo vyake. Sasa wanaita abraj, Mambo haya sana nasomwa na watu wa secular, mambo sio ya astrology, sio astronomy, sio kitu gani. Hao watu ukifika huko, watu wa hali ya hewa, mambo ya jiografia, mambo ya nini, kuna ugawa mambo ya haml, mambo ya thaur, mambo ya aman, mambo ya sartan, al-asad, al-adhra, al-mizan, al-aqrab, al-qaus na nyinginezo, ad-dalu. Hivi vitu kwa wale watu wa mambo ya astrology ni vitu vya kawaida, wao wanasoma kwa maana ya anga zao huko, sababu wao wanadili sana na vile viumbe vya huko juu. Kwa wao wala hawavitumii kama uchawi, wanatumia kama kawaida, na vinasomwa mashuleni. Lakini hawa wachawi wanaotumia vitu hivi wanavitumia kwa njia zinginezo. Wazi? Wakishachukua, wakishaandika, wanaandika, wanasibisha na hivyo vituo. Wananasibisha na hivyo vituo, viko vituo 12. Almaarufa inda ahli hisab, tunafahamika kwa watu wa hesabu. Kisha wananasibisha na kushuka kwa mtu na kupanda kwa mtu, matatizo ya mtu, faraja ya mtu, dhiki ya mtu, wama ila dhalik, katika yale ambayo anawashushia nani? Sheitani. Sababu hawafanyi haya isipokuwa kwa kuomba msaada wa sheitani. Al-Imam Shinqiti rahimahullah ta'ala, Muhammad al-Amin Shinqiti anasema an sihri al-Kildaniyin, kuhusiana huu uchawi ambao ni hawa Makildani, anasema hivi: wa maalumu anna hadha an-naw min as-sihri kufrun bila khilaf, aina hii ya uchawi ni ukafiri bila khilafu aina yote. Liannahum kanu yataqarrabuna fihi lilkawakibi kama yataqarrabu almuslim ila Allah, sababu walikuwa wanajikurubisha kwenye hizi kawakib, nyota, mwezi, kama jinsi ambavyo Muislamu amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno haya wao wanayajua, haya maneno wao wanayafahamu kwamba hawafanyi hivi isipokuwa wajikurubisha kwenye hizi nyota kama wamejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarjuna alkhaira min qibali alkawakib, na wanataraji khairi kupitia hizo nyota. Ni kweli si kweli? Kweli. Wananasibisha khairi na nyota, wananasibisha shari na nyota. Na haya hayafanywi isipokuwa na asiyekuwa Muislamu. Muislamu anataraji khairi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna ash-sharra min qibaliha kama yarju almuslimuna rabbahum wa yakhafunahu fahum kafara, wanaogopa shari kutoka kwenye hizo nyota kama ambavyo wanavyotaraji Waislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanamuogopa. Waislamu wanataraji kwamba shari ikija itakuwa imetoka kwa Allah. Kwa sababu hiyo hawamuogopi asiyekuwa Allah, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari ambazo alizoziumba. Kwa Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah akasema fahum kafaratun yatakarrabuna ila al-kawakibi fi sihrihim bil kufri al-bawah, hawa ni makafiri wanajikurubisha kwenye hizi nyota na mwezi na vinginevyo katika uchawi wao kwa ukafiri uliokuwa wazi. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya kwanza tunasema uchawi wa nini? Mambo ya kawakib. Aina ya pili ya uchawi alisti'anatu bil arwahi al-ardhiyya, kutaka msaada kupitia hizi roho za hapa duniani, ambapo roho hizi zinaingia ndani yake shayatinul jini, mashaitani wa kijini. Fa inna ittisala bani adama bihim mumkin, kwani mawasiliano ya wanadamu na majini ni jambo lenye kuwezekana. Kwa mwanadamu akafanya mambo katika kufru, akapata mawasiliano baina yake na majini. Wa hadha al-ittisal yahsulu bi shay'in min ar-ruqa wad-dukhun wat-tajrid. Akataja vitu vitatu. Mawasiliano haya yanapatikana kwa moja ya vitu vitatu au vyote. Maneno ambao wanayajua wale waganga, ambao wanasema maneno ambayo wanayafahamu wale mashaitani. Wazi, yasiyokuwa na maana. Ukisikia utasema kama anaongea ongea ovyo ovyo, kumbe yeye anawasiliana na watu fulani. Aha. La pili, adukhun. Dukhun inayokusudiwa hapa ni marashi, au mioshi ya harufu fulani fulani ambazo ima wanapenda mashaitani au hawapendi mashaitani, lakini akifanya anakuwa anakusudia muwasala bainahu wa baina. Au tajrid. Haya yanafanywa. Tajridi ni mtu kukaa, wanaita nini ile? Riadha. Wanaita riadha. Kukaa siku kadhaa ambazo zimeainishwa kwamba akikaa muda fulani haongei na watu, hasemi na watu, zaidi ya kupelekewa chakula chumbani na watu kuondoka, akiwa yeye anajua kile anachokifanya. Haya yatamfikisha yeye katika kile anachokitaka, ambacho ni muwasala bainahu wa baina ash-shayatin min al-jinn. Na haya anaweza akafanyiwa mtu hata katika watu ambao wasiopenda mambo haya. Ukuja watu akaambia, wewe binti yako na mashaitani, acha nikae naye ndani siku 7, siku 14, siku 21, siku kadha. Unakaa naye ndani kwa nini? Mnafanya nini? Tena wengine wameingia mtihani hata watu wa ruqya. Tukae naye siku 14 namsomea ruqya. Nini wewe ruqya nini? Haikuthibiti jambo hilo. Ruqya unasoma kisha unamwacha mgonjwa anaenda zake. Kesho tena anakuja unamsomea. Na umsomee isiyokuwa yale ambayo yaliyothibiti, adhkari za kisheria na kumsomea Qur'an. Kumsomea Qur'an. Kwa wanafanya hivyo. Kwa wakishafanya hivyo yakihakikika yale ambayo alikuwa anayakusudia, sawa, na akayamaliza, basi hapo anakuwa anapata isti'ana, kisha anakuwa na yeye anawasaidia. Kwa hapo kuna al-isti'ana thumma al-i'ana. Sio wewe tu, la, na wao pia kuna vitu wanavihitajia. Kisha wewe utakuwa unafanya na wao watakuwa wanafanya. Kwa ukiona mtu kule Lake Tanganyika au Community Center kaita watu mathalan, akaanza kusema na kuita Maulana, si mtoto wa Suzani ametoka wapi, si katoka wapi, bahari 7 kuu 12 nini? Nikiwaambia hivyo nadhani mnakuwa mshaelewa. Sina haja ya kuyarudia hayo maneno ya kichawi, si ndio? Halafu anasema haya, niangalie usoni, niangalie machoni. Kimwangalia machoni mtu anaanguka. Ni katika hii hali. Tayari yeye kishafanya haya yote matatu au moja katika haya, kisha hakikishiwa nenda kafanya kitu fulani, basi khalas. Kisha anaacha yale maradhi kwa wale watu. Nini? Inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaahu. Wewe ukishapata mashaitani an tariqi fulani, yani wewe umepata shetani kwa kupitia mtu fulani, yule lazima umheshimu kwa sababu ndiye ambaye unahisi kwamba atakuwa na uwezo wa kuyatoa. Kwa hiyo atakuwa kila atakachokuambia lazima ufuate, sharti atakalokupa lazima ufanye, kila atakachosema lazima na wewe utekeleze. Sema baada ya dhalika unabaki na matatizo yako yanaendelea na shughuli zake. Nasallallahu salama, Allah tuhifadhi. Sallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hii ni aina ya ngapi? Aina ya pili. Aina ya tatu katika aina za uchawi, ash-sha'badha. Hii ni sha'badha. Sha'badha hii ni ile hali za mazingaombwe. Sha'badha mabnaha imejengeka kwamba anna albasara kad yukhti wa yastaghillu bi shay'in mu'ayyanin duna siwa. Mtu unamwangalia anafanya mambo Haya anafanya hata na baadhi ya watu wanauzauza vitu sokoni. Wale matapeli wale. Na watu wanasimama sokoni wanatapeli wakina mama wanakwenda kununua dagaa na samaki na mfano wa haya. Yaani mtu anakutengenezea vitu, anakuchanganya anakuchanganya. Jicho haliwezi kuangalia sehemu moja tu. Ataingiza kitu kisha kitaufanya moyo wako uelekee kwenye kila kitu, afu akuletee kitu kingine ambacho hujakitarajia. Afu kile kitu kitakuwa ni kitu cha ajabu. Usahau kule uje huku. Ndio utasikia mtu alikuwa na shilingi 20,000 amejikuta na shilingi 500. Nauli tu ya kumtoa Mwanga kumrudisha Ujiji au Gungu. Bwana wewe usikwenda kununua kitu fulani bata wa wageni vipi? Kaa kimya. Yaani nikuta siwezi kumhadithia mtu. Kwa hiyo hii inaitwa shabadha. Sawa? Kwa sababu huyu ambaye anaifanya haya anakuwa ni hadhik.
Yudhhiru amala shay'in yudhhiru adhhana an-nadhirina bihi, anaonyesha kitu ambacho kitasahaulisha itasahaulisha ile kazi ambayo alikuwa anaifanya. Wayakhudhu uyunahum ilayhi, kisha atawahamisha wote waangalie kule. Hatta idha istaghraqahum ash-shughla bidhalika ash-shay'i bitahdiqi wa nahwihi amila shay'an akhar bisur'atin shadida, mpaka akiwashughulisha kwenye kila kitu anafanya kitu kingine kwa haraka mno ambao huwezi ukalahi, isipokuwa wale watu wake wao wanajua tayari. Tumeelewana? Wakati huo kinadhihirika kitu ambacho ni tofauti na kile walichokuwa wao wanakisubiria. Kwa wanastaajabu, wanaona kwamba huyu mtu ni mtu wa ajabu, lakini mara nyingi mwisho kuna kitu yeye anakuwa anakihitajia pale. Hii baadhi ya wanawachuoni wakasema ndio kama mfano wa uchawi wa watu wa Firauni. Fa huwa takhyilun wa akhdhun bil uyun, kama ilivyokuja katika Qur'an, wa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Aina ya nne ya uchawi, nao rabi al-aqdu au al-uqadu wa an-nafath fi, mafundo na kupuliza ndani yake. Mafundo na kupuliza ndani yake. Wao kusema mafundo tu haya mafundo na kupuliza, na wao wanakusudia pia. Anakuwa anakusudia yule mashhur. Tena anakusudia ni kitu kadhaa, ndio hicho ambacho Allah akiwafikisha kinakuwa. Na wakati mwingine inakuwa ni kupuliza pamoja na umatemate, yani sehemu ya mate ishike kile ambacho kinachopulizwa. Allah ameeleza baada ya mtume kurogwa, zilishuka sura mbili, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu bi rabbin nas. Katika suratul Falaq Allah anasema wa min sharri nafathati fil uqad, na hawa an-nafathati fil uqad hunna sawahiru allati yaqidna al-khuyut, ni wale wachawi wa wanawake ambao wanakuwa wanafunga zile kamba. Wayamfufna fi kulli uqdatin, na wanapuliza katika kila fundo, hatta yanaqidu ma yuridna min as-sihr, mpaka yanapatikana na kufungika yale ambayo wanayataka katika uchawi. Tumeelewana eh? Na hii ni kama ikiwa yule ambaye anayechawiwa hayupo, ama yule ambaye anayechawiwa akiwepo, wanampulizia moja kwa moja, wanampulizia moja kwa moja. Wa hadha kulluhu ba'da an tatakayyafa nafsu as-sahir bil khubthi wash-shar alladhi yuriduhu bil mashhur. Yote haya ni baada ile nafsi ya mchawi kukaa na kujiandaa vizuri ili kuweza kufanya ule uchafu na shari ambayo anaitaka kwa yule ambaye anayemroga. Na siku zote anakuwa anaomba msaada kwa arwahul khabitha ambao ni mashaitani. Baada ya kufanya hivyo, fayaqa fihi sihru biidhnillahi alkauni alqadari, uchawi utampata yule ambaye aliyechawiwa kwa idhni ya Allah alkauni alqadari, kama Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kwamba lazima yule mtu angerogwa. Na hii ndio nukta ya msingi. Yaani sisi tunapokaa hapa na kusema kuhusiana na uchawi, sisi tuna hakika kwamba uchawi unafika kwa yule ambaye aliyerogwa, na haya tunayoyafanya hawayaridhii. Sisi tunaelewana? Hayaridhii, bali yanawauma. Katika vitu vyenye kuwauma ni hii. Sasa mtu umeenda kuharibu biashara yake ambayo anapata katika biashara ile chakula cha kula yeye na watoto, anakwenda kuharibu kazi yake, katika kazi ile anapata riziki ya yeye na watoto, ndio inamweka mjini. Kuna watu sisi tunawajua hapa mjini hawaishi isipokuwa kwa kazi hiyo, hawaishi isipokuwa kazi. Juzi kwa tunapambana na bwana mmoja anaitwa Sabasi, bwana ndo kazi yake, panda na teremka, kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo huyu ukimgusa lazima aumie, na lazima atetereke, na lazima afure, na ataongea maneno tu. Sasa huyu akitaka kuroga atashindwa. Lakini sisi tunawaambia huo uchawi labda ambao utakuja kuniroga, haiwezekani mimi kuukwepa.
Ikiwa kama Allah alishanikadiria kadaran kauniyan kwamba lazima nirogwe. Hivi ndivyo ninavyoamini 100%.